Siko pale.
Moving on, businesses selling alcohol in Laikipia County have promised to cooperate with the government in the fight against counterfeit products, which have become a nuisance across the country. Speaking in Nanyuki, the traders have said that the responsibility of fighting the sale of fake alcohol is not the government's only, but all stakeholders should be involved. The county commissioner, Joseph Kanyiri, has praised the efforts of these traders, urging them to follow the established regulations for the sale of alcohol.
We are members of Balita. We will comply with the law. God bless you.
Na ndio umesikia Laikipia hatuna vurumai, hatuna vuguvugu, kwa sababu tumehamasishana njia tofauti za kutatua tofauti zilizoko. Tunaweza tukafanya mediation, tunaweza tukafanya reconciliation, lakini sio kila jambo tukakimbiza kotini. Tuweze kushauriana na kutatua na kuhamasishana.
Sema huku Laikipia sisi tunauza sherehe, hatuuzi pombe. So kwa hii kazi yetu ya kuuza sherehe tumekubaliana na hivyo ndio tulikuwa tumekubaliana mwaka uliopita na mwaka hiyo ingine ulikuwa umepita. Tulikubaliana kwamba hatujakubalisha counterfeits kabisa huku Laikipia, na bwana commissioner na county commander pia wameconfirm kwamba hizo zimepungua Laikipia in general. Na so hii ni vita tumekuwa tukifanya kwa muda mrefu na tunaendelea tu nayo.
Tuangalie ile time imeandikwa kwa license yako. That is one. Ya pili, ule mtu anakuuzia pombe akiwa distributor, tafadhali muitishe receipt. Na county government nayo itusaidia, wala watu watapatiwa license ya distribution wakuwa wanapatia wenzetu receipt. Ya tatu, vile umesikia kuna vilabu zingine ziligwaruzwa gwaruzwa kidogo, but the partnership that we have had here inaonekana watu watapata barua.
Well, that story leads us to a short commercial break. Do stay with us, more updates to follow.